Yes, ni aje wa Kenya. Hope mko fiti. So we have changed the location in a different place hapa Kakamega. Okay, so nilikuwa Turako, sasa niko Shirere in a different place. Na natembea tu and also doing mostly, I will call them free advertisements to these industries like Turako, kuna Petrico iko pale. Petrico ni just after Turako. So ukitoka Turako unaweza teremka chini hivyo kidogo. Kuna a very nice place to eat. You can also sleep there. It's called Petrico. But right now I am in Shirere area in a very nice Airbnb, mandhari mazuri sana. So nafurahia sana. Thank you so much watu wa Kakamega, my own people. Ingo, home is always the best, by the way. So naendelea kujienjoy kidogo kidogo hapa na pale. At least nitoke stress because in Nairobi kila mtu is on the rush. Now, having said that, let us go back to the topic. So guys, anytime unaniambia gana expose forex traders, mnaniuliza gani wa gani legit. Anytime nawaambia hii kitu ni fake, hii kitu mnaibiwa, mnaibiwa, mnaniulizaga basi ni gani legit. Now let me tell you something. Watu ambao wanatafuta kazi ng'ambo, wale watu wanatafuta kazi maybe kama ni kule Gulf, Dubai, ni wapi huko? Canada, Australia, New Zealand, Luxembourg, USA, mention Germany, mention any country. Mumekuwa mkiibiwa sana. Kuna watu wanapost hapa TikTok as people who will bring you solutions and they will fly you to Canada, they will fly you to Luxembourg and sorry like that. Hawa watu wote ni wezi. Kuna watu wanajifanya wako na ma-agents. Agents zao hata exist ni fake. They are not in existence and they are busy telling you they will take you to a certain country. Hawa watu ni wezi. Mimi nikamwambia niko na solution. There is this company that is called WorkAbroadHub.tech. It's a website. As a result, 23,000 users already are using. Mimi nataka ni wa challenge. There is no way 23,000 people watakuwa wanatumia WorkAbroadHub.tech alafu wote wameibiwa ama wamekuwa scammed na waongei. Not these Kenyans. So I want to challenge you in this video. Kwa sababu unaona kwa tu video tungine mna comment. Kama hakuna victim, wewe tafuta huyo victim ulete. Tulete huyo victim alilipa pesa fulani fulani fulani, akakosa kupata kitu fulani. What Work Abroad Hub is doing is very simple. It is telling you it is enough of stealing from Kenyans. Mimi nataka msiani challenge. Kama kuna ka video hapa nataka tusome na nyinyi, alafu nyinyi mniambie. Unajua nikikuwa accuse, Nikikuwa accuse inafaa ni accuse na facts, sio na two feelings. Nimeona mpaka ma agents wako busy wana comment hapo na ni ma agents fake, hawa exist anywhere. Okay? Come with me and let me show you. Na nawa challenge tena. Comment in this video. Out of the 23,000 people using WorkAbroadHub.tech, nani ameibiwa? Nani amelipia CV ya revamp 99 bob, pesa yake ikaenda hakupata CV yake? Nani ameandika CV from scratch na 300 bob hajapata CV yake? Nataka mnionyesha watu. Nani ameenda ku apply job akaitishwa commission ama application fee? Nataka mnionyeshe. Nataka huyo mtu ajitokeze, kwa sababu so far it seems it's only agents mnasikia vibaya na sharp boys wenye sasa mnalala njaa. I want you to show me. So come with me, let me show you this video. So ukikuja hapa kwa WorkAbroadHub.tech, mi hata nilikuwa nafikiria 23, it's already 24,000 Kenyans using this site, okay? Na kuna hii 4500 hapa naona utu tu watu tunaendelea kuongelea sana. Soma bro, soma, soma kila kitu polepole. Hizo vitu ziko hapa zote zimeandikwa, any amount they are charging you ndio zimeandikwa. Sasa Mkenya, we mwenye kusoma comment section, you never even take time to go and study the site inafanya nini. Hawa watu wakwambii unaweza verify any agency here. Kama sahi kuna agency inajiita World Swift. Okay? World Swift. World Swift. It is not in existence. Imeibia mtu 100,000 as we are speaking right now. Hata mkitaka naweza piga hiyo phone number msikie saa hii. Wameibia watu nini? 100,000 wakiwadanganya na visit visa. Wamepoteza pesa. Hawezi kuambia this is what this WorkAbroadHub.tech can do and it is totally free. Ukiteremka chini hivi, ukuje hapa. Kuna mtu anakuambia CV yako ni mbaya. Kuna ATS CV checker. It is totally free. Una click check my CV, inakuambia upload CV. Hawawezi kuambia hiyo, it is free. Then kama kuna job advertisement unaambiwa job zimetokea. Unaweza scan hiyo job advertisement na uambiwe kama ni legit ama ni free before you lose any money. Kuna mtu amekutumia visa anakuambia visa yako ni ready. You can screen that visa for free Before you give out any money, and unapatiwa mpaka links, this is the numbers to call, this is the email you text before you pay any money to this visa. Hauambiwi hiyo. Kuna offer letter yenye mnaibiwa nayo. Haujaambiwa kitu yoyote kwamba that with this offer letter unaweza click tu hapa, you upload your offer letter and then unaambiwa nini, na unaweza upload kama picture kama umetake screenshot, ama unaweza upload kama PDF ama whichever Word format any umeandikiwa hapo up to 10 MB, na utaambiwa hii ni real ama ni fake. Hawakwambii hiyo, unaona? Hawawezi kakwambia hiyo, wanakwambia tu oh, uko kuna 4500 inalipwa. Ma agents wanakupeleka bure. Nimecheki hata mjinga mwingine hapo, nitakuonyesha. Angalia, enda uread hizi rates ni za nini. Hii 4500 is consultation fee for a year, mwaka moja imeandikwa hapa. 1000 is for a month. 99 bob is daily. Sasa kama tuseme we you are just a one time user or you are trying this site, kama ni ukweli unaweza access everything, unaweza apply hizo majobs na stuff kama hizo on your own, no commission, no application fee. Iko hapo umeambiwa. Hii 4500 huyu jamaa anafaa kuambia per year, inamaanisha ukienda kuchukua calculator utumie akili ni kufanya 4500 divide by 365 days. That is what is called annual per year. Inamaanisha unatumia 12 bob per day. Mwenye anatumia thao 1000 umeambiwa ni per month divide by 30 days, inamaanisha per day unatumia 33 bob. Unaona, hawawezi kuambia hivyo. Kwa nini? They want to discourage you so that you can go what? You can go to those agents wenye already wamekuwa wakiwaibia. Okay? Na umeandikiwa hapa sign up required percent, no sign up required, 100% free. Mtu anakuambia kwa apply ni 400, 4500. Huo ni mpumbavu. So unaweza check mpaka hapa chini. Kuna ile kitu inaitwa, kitu ingine watu wanaibiwa ni gani? Ni hii. Acha nikuonyeshe. Kwa wapi? Hii IELTS test certificate. Ukiwa na hiyo certificate unakuja tu click verify, unaiupload hapa. Immediately utaambiwa kama hiyo IELTS ni fiti ama unadanganywa. Hizo services hamtaambiwa Kenya. So twende comment section, twende tuone wajinga. This is the video I was talking about. You see the likes of akina Ann Kariuki. How is it free 4500 for is what for tell just people? Hiyo website ni yake. Huyu anaitwa Consultant Boina. Nimewambia huyu mwanamke ni mwizi. Huyu Saindi anadanganya watu ati atakupeleka na loan. Huyu ni mwizi. I am telling you. This Boina consultant thing. Alinithreaten ati oh, I will sue you. Ati sahi wako na sacco, you join that sacco and then you travel for free. Hakuna kitu kama huyo. Huyu ni mwizi. Wanapiganga hizi ma airport videos wanakuambia wamepeleka watu. We utajipata wapi? Utajipata accommodation. Unaona hawa? Nimeenda. Si waseme kazi wako. Hakuna job yenye hawa sasa wanapelekana. Ni kipindi wanapiga, alafu wewe unajipata umekwama. Nimekuambia ni ma consultant, eh? Wengine hapa nimewauliza swali kama haka. Oh, reverse psychology. Ukienda kuangalia hako, nimemwambia define it in this specific video. Sasa sawa? Ndio akina Boina, akina Rico, hawa wote utu ni tu scammers wenye tunaenda kulala njaa. Si nimekwambia utaambiwa 4500 ni ya nini boss? Eh? Hiyo sasa ndio hiyo. Eh? Hawawezi waambia, kuja waambie watu hiyo ukweli. And every video I have already said it clearly. That is not commission and that is not application fee. Yani mtu ameona 4500 na hawezi soma disclaimer. Unaget? Hawezi kuambia nilisoma disclaimer hapa inasema nini. Kama ma there is nothing to hide here. Najua mnalala njaa, Work Abroad Hub imekuja kwa replace and it is going to replace all of you. So you better start getting used to it as early as possible because I think unaona ati adoma wera adoma ujinga, eh? Ujinga. But the users, so out of the 24,000 users, I want someone who will come here and tell me they were asked to pay this amount to apply for a certain job. You go get visa sponsored jobs on all these countries. Come as I wind up. So ukilogin, this is how it looks like. Let me just sign in very quick fast. That is how it looks like, WorkAbroadHub.tech. So ukitaka any document utaipata hapa, umeandikiwa hizo amounts. The app must also make money. Kama unafikiria CV revamp ni bure, please go and do bure, but hapa 99 bob, not 1500 to 2000. Kama kuandika CV from scratch is 300, not 3000 or 2700 yenye mnaitishwa. Unaelewa? Utaangalia hapo anything. Now, these countries, any country you want to apply jobs, any hapa, it is totally free. Unaelewa? You just click on it like so. Sawa? And then una click apply. You're good to go. Najua mnalala njaa na bado mtalala njaa. Wakenya amkeni.
Waambieni walete hata victim moja.